Mabondia zaidi ya 10 kutoka mkoani Morogoro wamepimwa afya wakijitayarisha kwa ajili ya pambano linalotarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi huu jijini Mwanza, ambalo litaongozwa na bondia Twaha Kiduku atakayezichapa na Asemale Welem kutoka Afrika Kusini. Kupima afya ni moja ya kanuni muhimu za mchezo wa ngumi. Mabondia wanaeleza jinsi walivyojipanga na umuhimu wa wao kucheki afya zao kabla.
Bondia nakutana naye ni bondia mzuri kuliko mabondia ambayo nimekutana nao. Ni bondia ambaye katokea kwenye amateur, ana spidi, ana uzoefu wa ngumi. Ushaona bwana, ila kwenye pro mpaka sasa hivi ana mapambano 6, lakini utashangaa mpaka sasa hivi ana nyota 2 na kidunia ni mtu wa 80. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo na mimi kama mimi, kwa sababu najua kukutana na bondia mzuri na hata rekodi zake hazipo YouTube, umeona. Kwa hiyo na ndio maana nimejifua kivile mlivyokuwa mnavyoona, imadi tu niende nikamkabili na namuomba Mungu ili nije kuibuka na ushindi. Ni muda mwingi, muda wote kuumia ni kitu cha kawaida. Unaweza mwenzako akachanika, alafu kama labda ana maradhi, labda kwa mfano labda VVU, ushaona bwana, anakuambukiza wewe pia utapokumbatia kama nawe utakuwa umechanika, si ndio? Na pia hii ugonjwa wa hepatitis, kwa mfano wewe pale ni jasho tu, kama huyu pia atakuwa na huo ugonjwa pindi tunapokumbatiana pale, maana kwa sababu unaambukizwa kwa kutumia jasho, na mimi pia nitapata huo ugonjwa. Lakini tukiwa tuna yeye akiwa akapima na mimi nimepima, hata ikitokea tumekumbatiana, kwa sababu ubondia kukumbatiana ni kitu cha kawaida. Itafika kipindi mtapigana, mtakimbiana, mtakimbiana, lakini itafika kipindi tu mtagusana.
Tupo kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu kwa ajili ya kutuwakilisha kwenye mechi hii ya kitaifa. Ya kikweli tunategemea mazuri, maana siku zote sisi tunajipanga kwa ajili ya kufanya vizuri. Hivyo naamini tutafanya kitu kizuri, naamini tu atashinda. Na mimi pia na kuhusu mechi yangu naamini nitashinda kwa sababu jimu ambao nipo sio jimu nyepesi, ni jimu ambayo ina ubora wa kufanya matokeo mazuri.
Mwalimu wa bondia Twaha Kiduku akaeleza licha ya wao kushindwa kujua ujuzi wa mpinzani wao, bado wamejipanga vilivyo kukabiliana naye.
Bondia wetu yuko vizuri. Bondia wetu kama mnavyoona, tumemtrain physically, tumemtrain psychologically, tumemtrain technically, kila kitu tumekitengeneza kwa mpangilio wake. Japo yule bondia hatujamfahamu jinsi anavyocheza, lakini sisi tumetengeneza vipande vyote, jinsi atavyokuja ndio tutavyompokea.
5, 6.
Twaha Kiduku ni mmoja wa mabondia wanaofanya vizuri ndani na nje ya nchi. Pambano la mwisho alipigana na bondia Lago Kiziria kutoka Georgia na kutwaa mkanda wa PST. Na katika pambano hili anatarajia kupambania mkanda wa WBF akipigana kwa uzito wa kati, na pambano hilo litatolewa maamuzi baada ya raundi 10 kuisha. Pambano hilo litatanguliwa na mabondia kadhaa akiwemo Karim Mandonga atakayezichapa na Golola Hamisi kutoka nchini Uganda. Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.